Beautiful friends, marafiki zangu, habari zenu? Naamini ya kwamba mko bien, mko wazima wote, si vile? Kama vile niliwapromettre, niliwaahidi ya kwamba nitaendelea, I'm not gonna give up. Sita give up. Niliwaambia kwamba ni kuchamuka chamuka tu, na mimi naendelea tu kuchamuka chamuka na nitawachamusha. Nawaambia nitawachamusha paka mwisho na paka mtanichoka, lakini najua hamutanichoka. Tutakuwa tu pamoja tukipambana, twende huku, tuko pamoja tu, si vile? Acha kwanza nikukumbushe we mwenyewe bado hauja subscribe, kama ni mara yako ya kwanza unanifuata na unanisikiliza, please subscribe kwenye YouTube channel yangu, utaona mambo mengi na yenye yanakuja ni mengi, nakwambia njoo mwanzo hii. Njoo mwanzo nakwambia niko na mengi sana yenye tutapartage banduku. Na ukisha subscribe, kila show yote ambayo itakuwa ikitoka utakuwa wa kwanza kuipata na kuifuata kwa haraka sana. Si vile rafiki zangu, tuko tena hapa, sitaacha. Tuko tu pamoja, tunapambana. Na leo hii ya leo ni masolo. Ni mazungumuzo marafiki zangu, mazungumuzo. Niko na furaha sana ya kuzungumuza na mwe, tukumbushane. Tukumbushane vya butoto, najua tulipitia mu vya mingi. Unajua hapa batu benye balitengeneza ma réseaux sociaux, Facebook, Instagram, Twitter na vingine vingine vyenye vingine hatuvijui. Bwana, balikuwa na objectif ya mkubwa sana. Kama leo hii tunakuwa tunajuana, kuko watu wengine tulikomala mumainchi zenye ziko za mavita vita, kukimbia kila siku. Tulikuwa tuko watoto. Leo hii tuliachanaka na barafiki zetu wenye tulisomaka nabo kuma masomo, bengine tulizaliwa nabo mu makartier moya, bengine tulikuwa nabo manake tukipendana hakuna kuachana, na bengine tulizaliwa nabo tumbo moya. Unakutanaka ima siku kuko batu benye balizaliwa samwa ni mapasa beko baba moya ama mama moya, kupitia ya hii mavita vita manini samwa hata ni makukorogana ya mumafamie binakuwaka, unakutana moya anajigumua au mimi naenda mbali na famie, munapitishana mamiaka kama na mamiaka. Leo hii Facebook inakuya kutukutanisha banduku. Niko na furaha sana na ndio maana leo sitaki kuzungumza vingine vya mingi mingi, niko hapa tu juu yenu. Tasungumuza tu juu yenu, juu yetu shi wote, tukumbushane koma lekole. Tukumbushane bumabari bwa butoto gisi tulikuwaka tuko tunafichana fichana mubumamiti. Unakutana huko na ka boyfriend kako kale ka mubutoto, usiniambie kama ukupitaka mubya vile, shi wote tulipitaka mubya vile. Niache yangu, acha tukumbushane leo hapa, tutapambana, tupambane wangu, tupambane. Yeah, ndio vile uniambie kwanza na wewe hata kwenye huko bili kuwaka. Niambie kama uko pale unanifahamu, please uniandikie, unikumbushe. Sasa unaweza kuwa ni uko mtoto wa kaka yangu ama tulizaliwa na we tumbo moya, unajua. Bavie samwa balipitaka pitaka huku na huku, naona naenda kuanguka hapo mama moya alikuzala ako kule. Uko sama uko damu yangu sikujui. Si vile ndio maana ya ma réseaux sociaux hii marafiki zangu. Objectif kubwa yenye baliletaka hii ma réseaux sociaux njoo hii ya kukutanana na barafiki. Na weye saa moya uko na ndugu yako mwe mlipoteanaka naye zamani, andika tu jina. Sama unajua jina ya famille, tape tu pale mtu fulani utaona anakuya banduku. Leo hii mimi nakuwa na barafiki wengine mahali pote dunia mzima, ma Cote d'Ivoire, ma Ghana, ma Nigeria, Tanzania, bale wote hatukukomala nabo, lakini kupitia Facebook tunakuwa marafiki na tunasaidiana mubya mingi. Si vile Facebook haiko tu kuikala tu uko natia mafoto unapoze, ndio kama unapenda vile sio mubaya. Na kuko bengine benye beko wanafanyizia ko business leo hii banaendelea kabisa kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia YouTube. Bile vyote nakwambia njo rezo yenye balibiletea. Acha nikwambie uende ku Instagram huku nakwambia utaona. Kuko bamoya bebeko wanakamata ma réseaux sociaux sijui ya yeme. Anyway, si bakondane? Ni entertainment, kila mtu anapenda anafanyizisha vyenye anapenda, lakini rafiki zangu réseaux sociaux, Mahali kwenye muliachanaka zamani, Muko batoto bamoya mulikomala nabo muyuani, lakini réseaux sociaux inabakutanisha, si vile marafiki zangu? Na ndio maana niko hapa siku ya leo, mimi sitaongelea bingi sana, nataka tu nikukumbushe. Ndio maana mnanionaka mi saa yote kuma réseaux sociaux. Mi nakuyeka sama niko naangalia nani wangu, rafiki yangu gani mwenyewe tulikomala naye, afu nilishafurahi hapa niko nakuambia. Kui Facebook hii nilikutanana na barafiki yangu ba zamani benye tulisoma nabo, nilikutanana hata na bufiance bwangu ule bwa butoto, bule bukope bwangu bwa butoto buko bunaniandikia. Niambie kwanza, na wewe uyaona wako wa zamani? Hmm? Usikatale. Sawa bwana, tunaendelea. Unajua kuko vitu mingi sana vyenye tuna miss mu maisha yetu, Tukikumbuka butoto yetu, Passé yetu, bubitu vitu vyenye tulikuwa tunafanya wakati tungaliki watoto, Sa mi nakumbukaka vile vyote, nasikia nostalgie banduku, nakumbuka kumasomo na bukope bwetu bule bwa zamani. Haiko mi peke nikizani, na we kwenyewe huko pale unakumbukaka. Unaweza niambia kweli kama ukumbukaki kale kako ka zamani kama butoto? Hakuna mwenye anasabwaka. Unasikia nostalgie, unakumbuka bumanyimbo bwenye mulikuwa kama munaimba kumasomo. Kuko bumanyimbo bwe balikuwa banatufundishaka bwa mapenzi. Hmm? Eh bwana, nakumbuka vya mingi. Kuko bumabarua bwenye mulikuwa mko mnaandikiana samoya na kakope kwako na mungaliki watoto. Ukimwona pale unaanza muimbia. Je me souviens de ce temps qu'un garçon me cherchait, je faisais des caprices et pourtant je l'aimais. Aukumbuki? Hey. Hey, bwana, mtoto ni hatari. Niko nasikia nostalgie banduku. Hmm? Acha nikuulize kwanza, unaweza kumbuka wakati yenyewe ulivunjaka ungo? Hmm? Wakati yenyewe ulipataka règles? Bile vyote nakwambia mtu unavikumbukaka. Hmm? Nikikwambia mi yangu ya kwanza yenyewe nilipataka, nakwambia unaweza shangala. Mi nakimbia. Mama, mama, nalumia, nalumia. Mi ule na kakio. Nalumia, nalumia. Bile vyote haukumbukaki. Mesamwa wewe kusemaka unalumia. Mesamwa vilikuwa vilisha kuwa mkichwa zamani. Lakini si venye tulikuwa tu hatukuwa tunavijua, tunalumia, tunaenda. Mama anaanza kukuonesha fanya hivi hivi ndio banafanya banduku, vile vyote haviko vya kukumbuka. Hmm? Si vile marafiki zangu. Hey. Yeah. Mi nakwambia ni huruma sana. Unakumbuka ile mapériode yetu sie, wakati tunapata marègles ya mara ya kwanza, kupata vitu vya kutumikisha ilikuwa difficile sana, eh? Unaangalia nini njo utatumikisha, nini njo utakamata. Niambie kwanza weye, ile mapériode ulikuwa natumikisha nini? Mie nakwambia nilikuwa napigwa, ilifo niende nitafutishe vitu vya watu. Kama ndakutana ni matricot za kaka yangu, mi nakamata na kata. Kama ni vikwembe vya mama yangu, mi nakatakata, ndakuya chapwa. Nakwambia e bwana, nakwambia, acha nikwambie, paka leo hii kuko mainchi zingine bafille bangaliki banateseka, bangaliki banatafutisha ile mabitepe yenye batafungafunga juu ya kuvala. Acha nibambie kama kuko mainchi zingine huku zinaisha endelea. Niliona hapa juzi nchi fulani wanakusanisha watoto kumasomo, wanawafundisha gisi ya kuanza kufanya ile mapad, gisi ya kuanza kutengeneza hata ni ya local meni mapad, eh? Banduku, please tusaidiane, commente hapa chini kama tunaweza saidiana hata na sie tufanye hata kitu kama kale kamwa kusaidia batoto bafille benye beko kwetu baache kuteseka. Eh? Tusaidiane banduku, please commente hapa uniambie tufanye ka kitu sakale tusaidie bafille benzi. Kumbuka gisi ulikuwa fille, ile mapériode yetu akukukua maCotex. Rudia nyuma kwanza na kufikiria juu ya bafille bengine hapa benye banakuya bachipukizi, si vile rafiki yangu? Ah. Ifo tufanye kitu, ifo tusaidie na shie batoto yetu. Tufanye kitu kenye kitabakia kumbukumbu mwabo, baseme na sie tulifanyaka kitu juu ya kubasaidia. Ah. Eh bwana, Nilikuwa nasema tu juu ya kukumbuka vya butoto ni vya mingi, ni vya mingi sana. Aujui kama utaanzia wapi na uishie wapi. Nakumbuka wakati njo banaanza kukusupa sasa, na pale bumaziwa njo bunaanza, bunatokelea, balisha kuona pale. Niambie kwanza reaction yako ilikuwa kae na wewe. Si tupige masolo. Ulifaka kumafiere, mimi nakumbuka ile saa kama niko chini ya kamuti pale ulishaanza kutupa tu hivi na huko najifanyisha tumaaya, eh? Vile vyote tulipitia kama shi wote tulivipitia, lakini ni vya utoto. Najua kwamba ulishajenga nyumba yako saa hii, uko bien na familia yako. Nilikuwa nasema tu juu ya kukumbuka, kukumbuka gisi ulikuwa unacheza, gisi ulikuwa manake, sijui nikwambia. Ile tu ndio nilitaka kuzungumzia juu ya usikie nostalgie. Lakini saa hii uko na familia yako na wewe unaweza ongoza familia yako kisi uko tu leo. Ya, asante sana marafiki zangu. Nilitaka kumalizia, lakini mbele ya kumalizia niko na kitu hiki kama vile shauri yenye nilitaka kutoa kukila yeyote ile. Unajua mbutoto sama ulikomala na mwenzako, mulikoroganaka, mulipitishanaka maneno, lakini vile ni vya butoto. Sahau sai, mulipiganaka, mukaambiana mubaya, mukalapana, lakini vile vyote sahau. Eh? Maisha ni maisha, inaendelea. Mutafute kama ni yeye ndio alikukoseaka, kama ni wewe ndio ulimkoseaka, mutafute. On sait jamais. Eh? Mwandikie, mwambie bwana biko aye vile vilishakapita na maisha inaendelea. Haiko tu vya butoto. Hata tu barafiki benye mlikutanaka na hata mkulisha kwa bakubwa. Miti kwenye iko njo inagonganaka banduku. Tujikaze tusahau vile vyote. Ndiyo tuko watu tulikoroganaka, tulipitishanaka mamaneno, lakini tujikaze tu tukue tena en contact, eh? Si vile? On sait jamais. Sama utanisaidiaka mu maisha, sama utasaidiaka mtoto wangu, wala sama mimi nitasaidiaka hata muyukulu wako banduku, wala batoto ku batoto bo peke batasaidianaka. Tuache ile vitu vya mafitina fitina, machuki, eh? Tuendeleshe maisha, eh? Si vile marafiki zangu. Hii ni shauri tu yenye mimi nakupatia. Asante sana kama utaifata, uifate. Mimi nakuombea please. Usahau vile vyote vilipita, ile ni mapase na tuendelee na maisha. Si vile rafiki yangu. Bon, nawashukuru sana marafiki zangu kwa kunifuata. Niko partout sur les réseaux sociaux. Ni follow page yangu ni Madeleine Kwema, Instagram yangu ni Zoom Talk Show. Merci, merci, I love you. Tukutane tena kusho yenye inakuya. Nilisema no stop, non stop. Niko tena mimi nachamuka tena sana. Na utanichoka, nachamuka, nachamuka, nachamuka. Ni kuchamuka chamuka tu. Niko.